Stori kubwa kwenye burudani ikiwa ni Januari 22, 2022 ni hii ya nguli wawili hawa wa muziki barani Afrika, na maanisha Davido na Wizkid kukutana bwana usiku wa kuamkia leo tarehe 22 kwenye moja kati ya kumbi za starehe huko Lagos nchini Nigeria. Yes, ni habari kubwa sana ambayo imechukua vichwa vya habari mbalimbali kwenye blogs mbalimbali, kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wawili hawa bwana kukutana, walishahitaja kuwa kwenye bifu fulani hivi, lakini kila mtu akawa anafanya mambo yake. So jana wamekutana usiku na kukutana kusalimiana tu juu juu, wamepeana bonge moja la hagi, kitu ambacho kimevutia mashabiki wengi sana wa muziki barani Afrika na kusema kwamba huu ni ukurasa mpya kabisa wa burudani, kwa sababu wasanii wanapokuwa na tofauti, obvious ushirikiano unakuwa haupo kabisa kwenye kazi. Hivyo Davido kuhagiana na hivi na Wizkid inatengeneza taswira mpya ya muziki wa Afrika kwa ujumla. Kama unakumbuka vizuri, mwishoni mwa mwaka 2021 Burna Boy aliandika ujumbe kupitia Insta story yake akitaka kuyamaliza na Davido na kusema kwamba yeye hajawahi kuwa na tofauti na Davido, ila ni maswala tu ambayo yalitokea ya hapa na pale, na alitaka kuanza mwaka 2022 bila kuwa na tofauti na mtu yoyote, hivyo akaomba kumaliza na Davido, japokuwa Davido hakujibu chochote. So leo hii pia tunamuona Wizkid na Davido wakikumbatiana kwa furaha kabisa. Ni jambo heri kabisa kwenye muziki wa Afrika kwa ujumla. Niambie wewe, kwa Tanzania ungependa msanii gani, au hili swala linawezekana kwa msanii gani na gani ambao wamekuwa kwenye bifu kwa muda mrefu sana? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia website yetu ambayo ni www.rickmedia.co.tz, lakini pia kupitia Instagram account yetu ambayo inapatikana kama Rick Media TZ.